Ni nani aliye kama wewe? Utukufu katika utakatifu, mwenye kuogopwa katika sifa, uliyevuma kwa upepo wako, bahari ikafunikiza adui, wapazama kama risasi, risasi ndani ya maji makuu. E Bwana, katika miungu yote, ni nani aliye kama wewe? Utukufu katika utakatifu, mwenye kuogopwa katika sifa, uliye Then you are the greatest. You are the mighty. You are the biggest. Say you are the strongest. Then you are the greatest. You are the mighty, mighty God. Oh, you are the mighty, mighty God. You are the mighty, mighty God. Oh, you are the mighty, mighty God.
Alipo Roho, yote yawezekana. Alipo Roho, yawezekana. Imani Roho. Yote yanawezekana. Alipo Roho,
Yanawezekana.
Kweli yote
Yanawezekana.
Yote
Yanawezekana. Alipo Roho, yanawezekana.
Kweli yote
Yanawezekana.
Yote
Yanawezekana. Alipo Roho, yanawezekana.
Inua sauti yako mwabudu Bwana dakika 2. Oh, bahala balusa kada hala balusa gaba. Ayakahala bazuka litaya. Aika badusa ladila. Forget about everything else. And center your attention unto God. Mwabudu kutoka kilindini cha moyo wako. Amekuwa mwema kwako. Amekuhifadhi, amekupa uzima. Oh, bayahala dida. Yahosa hala didosa hakaba. Lord God Almighty, grateful. We are grateful, Lord. I'm grateful, Lord. I say thank you for life. Thank you for salvation. Thank you, Lord, for good health. I thank you, Master. Abikadedo nelialala, au kapopia bala, saduka la badosa la la la, yokopia mataya la la la, yosabetia baga, akuhola sita beliga. Oh, we thank you, Lord. We thank you, mighty God. Come to thank you. Come to worship. Come to glorify your name. Oh, Mahita Kaida Lugadia. Au Zabila Kadima Zoka Lata. Ayoko Bagada. Ashahita Beriama. Ilalele Sigadola Lelialoka Badiama. Au Kopia Besa Talalala. Au Kapasita Lelialala. Au Bashaka Bakandia Gada. Ola Sita Bakula Lolala. Yeta Sakaya Gaba Mwabudu Bwana. Pray the Spirit, something is happening. Almighty God. Alitalu Kubodia Bata. You are the destiny changer. You are the lift of our heads. You are the King of Kings. Okohosa Betia Gaba. Oshakapa Labadosa. Au Kapotia Nasa. Oh, we love you, Lord. Oh, we worship you. Oh, we give you glory. And I pray as I share your word. Lord, speak to us, peace and grace. Let destinies be aligned and transformed as well. I worship you. I give you glory. I give you honor. Oh, Mahisha Tibaga. Aukukubola Satakaba. Yakubatayala. Thank you, Holy Spirit of God. Thank you, mighty God. Thank you, King of Glory. Abashahita Halogodoba. Oshahala Badaga. Let the sick be healed. Let the captives be set free. Let the word come the power, Lord, to lift the Lord. In the name of Jesus Christ. How I thank you. How I give you glory. How I give you honor. Oh, Mashita Kabaguda. Olozohola Bada. Thank you for your awesome presence. Pray for everybody, God Almighty, in the house and those on their way. As they are not transport, let there be none to be hindered by the enemy. I thank you, Lord, and I worship you. I decrease that you may decrease. Have your way in every situation, Lord. We give you glory and desire of you. I thank you for the second, Lord, season, the main few months, Lord, of 2025. Be months of great miracles, signs and wonders of your great works. Let your favor be upon each one of us. I thank you and I give you glory. I give you all the honor. Oh, you are awesome. Oh, you are awesome. Oh, you are awesome. Unaweza. Unaweza.
Unaweza, e Mwokozi.
Kutoka kilindini.
Unaweza, e Mwokozi.
Imba unaweza.
Unaweza.
Yesu unaweza. Yesu unaweza. Yesu unaweza. Katika mambo yote. Yesu unaweza. Amen. Pigia Bwana makofi. Kwa mambo yote Bwana anaweza. Haijalishi mambo inakaje, shikilia hilo neno kwamba God is able. Nasema hali inaweza ikakuonyesha kama inakuletea kusononeka, lakini inakukumbusha kwamba God is able, kwamba Bwana anaweza kwa kila hali. Kwa mambo yote Bwana anaweza na ataonekana kwa maisha yako. Bado maandiko inasema hata kama mti umekata, bado kuna harufu ya maji utachipuka tena, na wewe bado uko hai na nafasi yako ya kuinuliwa Bwana na Bwana. Nasema bado mwaka hujaisha, neno la Bwana litatimia kwa maisha yako.
Amen.
Amen. And God is able. Want to go. And God is able to make all grace
God is able to make all abound towards me, that I always
that I always having all sufficiency in all things may have an abundance for every good work.
in all may
Amen. Amen. Glory to God. And I want us to honor the grace of God upon our parents, Papa Wilfred and Mama Rita Light, tuweke makofi yetu pamoja. Amen. Baraka kubwa ya wazazi, tutaishi tukishukuru. Amen. Na kwa wewe umefika, wewe ni mtu wa maana sana mbele za Bwana na mbele zangu pia na kuheshimu. Bwana akubariki. Pigia Bwana makofi kwa huyo shujaa. Wewe ni shujaa, umeenda mbali. Haleluya. Na kwaya wa mataifa hapa wapigie makofi, umeenda mbali. Bwana wabariki sana. Asante sana kwaya, asante sana. Ningependa tuketi kama vizuri, tuketi vizuri. Vile ungependa kuketi tukifika mbinguni, na tutashiriki neno la Bwana. Oh, thank you Lord Jesus. Oh, thank you Jesus. First Corinthians chapter 9. Wakorintho wa kwanza sura ya 9 mstari wa 24. First Corinthians chapter 9 verse 24. Maandiko yanasema hivi, inatuonyesha huko mabaya. Know ye not that they which run in the race run all, but one receive the prize? So run that you may obtain. Verse 25. For every man that strives for mastery is temperate in all things. Now they do it to obtain a corruptible crown, but we an not as uncertainty, so fight I, not as one that beats the air, but keep your body and bring it into subjection, lest that by any reason when I have preached to others, I myself should be cast away. Okay. I want us to read Hebrews chapter 12. Hebrews chapter 12, verse 1 and 2. Therefore, seeing we also are encompassed about with so great cloud of witness, let us lay aside every weight that and the sin which so easily ensnares us. And let us run the race with a patience, that the race that is set before us, looking unto Jesus, the author and finisher of faith, who for the joy that was set before him endured the cross, despising the shame, and is set down at the right hand of the throne of God. Kubalie pia nisome Philippians chapter 4 verse 15.
Wafilipi sura ya 4 mstari wa 15, maandiko nasema, "Know ye Philippians also that in the beginning of the gospel, when I departed from Macedonia, no church communicate with me concerning giving and receiving, but you only. For even in Thessalonica you sent once and again unto my necessity." Verse 17, because I does not because I desire the gift, but I desire that the fruit may abound in your account. Verse 18, but I have all and abound. I am full, having received from Epaphroditus the things which were sent from you, and adore as a sweet smelling sacrifice, acceptable, well pleasing to God. Verse 19, but my God shall supply all your needs according to his riches in glory by Christ Jesus. Amen.
Amen.
Bwana abariki kusoma kwa neno lake.
Amen.
Ningependa nipe huu ujumbe kwamba run the race to get the prize. Running the race to get the prize. Ama kukimbia mbio upokee taji. Haleluya. Leo naomba Mungu atanitaka nifundishe kwa upole na kwa ufasaha ndio tuweze kujua kile Bwana anataka tujue, sababu ukisikia Bible Focus inafaa iwe zaidi kuhusu mafundisho, kwa sababu ile knowledge you have, maandiko nasema my people perish because they lack knowledge. Nitaelaborate zaidi kwamba watu wangu wanaangamia kwa kukosa ufahamu. Watu wangu wanaomba maombi nakataa kujibika kwa kukosa ufahamu. Watu wangu wanafanya mambo wanapokea matokeo ambayo si yenye wanatarajia, sababu kuna ufahamu fulani hawakupata ama walipuuza. Na kwa hivyo ningependa niangalie maandiko kwamba hapa kukimbia mbio ambayo iko mbele yetu ili tuweze kupokea thawabu. Hii maisha ambayo tuko ama hii wokovu ambao Bwana ametupea, hii ni safari tuko na siku moja itafika kikomo. Siku moja mimi na wewe tutatokea mbele za Bwana, na kuna siku ambayo tutatoa hukumu, na hatutatoa, kila mtu atatokea mbele za Bwana peke yake, atapiga magoti mbele za Bwana peke yake, na kila mtu atatoa hukumu peke yake, si ya mwingine. Na kwa hivyo ni vizuri tujue na tuwe na ule ufahamu, ndio kila wakati ukikimbia hii mbio ujue nakimbia nipokee taji. Maandiko inaanza kutuambia kwamba ni watu wengi ambao hukimbia mbio, lakini ni mmoja ambaye huwa anapata ile taji. Ukiangalia kwa hizi setup hizi local, tukisikia tunaenda 24 rounds ama 48, tunaanza watu wengi, lakini raundi ya kwanza ikienda wanaanza kupungua. Tukifika round 4 5 wanaanza kupungua. Tukifika round 12 unapata wamejichunja, wamekuwa wale ambao sasa unaweza ukawahesabu, na unaweza pale mwanzo mwanzo unaweza ukaa uwezi ukasema nani anaweza shinda, sababu sisi wote tumeanza vizuri, lakini kadri wanavyoendelea wanapungua. Na katika hiyo michezo yote, yule ambaye atapokea taji maybe ni the top 3, lakini yule ambaye atapokea ni yule wa kwanza. Na kwa hivyo maandiko inasema, inaanza kutuonyesha kile ambacho tunaelewa, ndio tujue ile safari tu. Anasema watu wengi ukimbia mbio, lakini mmoja ndiye anapokea taji. Lakini hii mbio yetu ile ambayo tumewekewa mbele yetu, sisi wote tukishinda tunapokea taji. Amen. Na kwa hivyo anaanza kufananisha safari ya wokovu na mtu ambaye ukimbia, na anatuambia anakimbia kulingana na yule ambaye hupokea taji. Lazima akimbie kulingana na taratibu, hata kimbia anyhow. Hata siku hizi kuna sheria, anapimwa kama pengine ametumia zinaitwa sijui madawa ya kusisimua misuli, anaangaliwa kama amekimbia natural ama ameifanya kwa artificial. Jua technology nayo imeleta mambo pia. Na so kama kuna maybe kitu alitumia, anawekwa kando, sababu hiyo ni si inakatana na sheria. Na so hata sisi maandiko nasema yule ambaye ukimbia lazima akimbie na zile sheria zimewekwa, ndio akishinda aweze kupokea ile taji. Hata akikimbia na akimbia na speed Akuwe mshindi, lakini hawa ameenda kinyume na sheria. Akimbie amalize mbele ya wengine, lakini akichunguzwa awe pengine alikuwa ametumia hizo dawa, maybe atawekwa nje. Hiyo itabatilishwa sababu hakukimbia kulingana na sheria zenye zimewekwa. Na kwa hivyo kwa hii maisha ambayo yetu ambayo Bwana ametupea, anatupea ule mfano na anatuambia tukimbie mbio ambayo imewekwa mbele yetu. Number one, with patience, Hebrews chapter 12. Tukimbie ile mbio ambayo iko mbele yetu kwa uvumilivu, tukimtazamia Yesu ambaye ni mwanzilishi na mkamilishi wa imani yetu. Hiyo imani yako si wewe mwanzilishi. Hiyo imani ambayo unatembea nayo si pastor wako ndiye mwanzilishi. Hiyo imani ambayo umetembea nayo ni treasure, yule ambaye alianzisha ni Yesu Kristo. Na hakuianzisha hakuketi akafound. He gave his life for it ili mimi na wewe tuweze kuifurahia. Amen. Kwa hivyo hakutoa nafsi yake tu tupokee dini ambayo ni nzuri. Alipokea ili tupokee ushindi. He gave his life apate kitu ambayo ni ya maana kuliko yani gharama ya hali ya juu zaidi. Na hata nikuambie jambo, kama Yesu angejua anatoa uzima wake na kila atapokea itakuwa ni dini, angefanya hivyo. Imagine umeenda kununua kitu, gari, unaenda kununua V8. V8 ni pesa ngapi siku hizi? 5, 12 million. Unaenda kununua V8 12 million, na ukinunua badala upokee V8, unapokea kale kagari kanaitwa Vitz. Unapokea hiyo. Ni sawa, wengine anasema ni sawa, ni gari, lakini ile price amelipa haitoshani vile, si ni kweli? Na kwa hivyo wakati Bwana alipeana uhai wake ili kwa sisi, anatarajia tupokee mia kwa mia kile ambacho alilipia. Acha nipeane mfano mzuri. Ni sawa na umeenda kwa hoteli, 5 star hotel, unaambiwa breakfast whatever maybe 10,000 ama 20,000, lakini kile umeletewa kwa meza unasema hii sasa hata ningeenda pale si ningepata hii, itakuwa maybe haijakuridhisha, si ni kweli? Lakini Bwana alilipa gharama kubwa ili mimi na wewe tuweze kupokea chochote ambacho alilipia. Na ili tuweze kukipokea ni kwanza ni tukione na tujue kiko, then we strive for it. Kwa hivyo anasema wakati tunakimbia mbio, number one, tukimbie na uvumilivu tu, kwa maana katikati ya kukimbia kuna kujikwaa, kuna kuchoka, kuna kulemewa, kuna kuvunjwa moyo, lakini anasema we run the race with patience. Number one, utahitaji kuwa na uvumilivu kwa hii safari ya wokovu. Number two, anasema looking unto Jesus. Hiyo inaitwa focus. You have to be focused. Wale wanyama ambao huwinda huwa ana focus na one. Kama ni gazela anakimbiza moja. Kwa hivyo wewe utahitaji kuwa focus unto Jesus. Anasema yule ambaye kwa furaha ambayo ilikuwa imewekwa mbele yake alipuuza aibu ya msalaba. Alipoona ushindi ambao uko mbele yake, alipuuza yale ambayo anavunjwa moyo hapa. Huwa alikuwa anaona wakati watu wanakimbia, tukiwa wanafunzi, tulikuwa unakaa group fulani upande mwingine, shule nyingine hivi hivi hivi, kama ni zono, unapata uwanja wote umezungukwa. Lakini sababu wengine hatuwajui ni mashindano, akipitia kule ambaye si wa shule yetu na anakaa kana kwamba ni threat, akifika hapo hata anavunjwa moyo, anaongeleshwa maneno ya kumvunja moyo. Wengine ni kama wanamtukana. Lakini yule ambaye anakimbia hasimami kuwajibu, anaendelea na mbio kwa sababu kuna kile anajua. Kwa hii safari ya mbingu kuna mambo utakutana nayo ya kukurudisha nyuma. Remain focused. Kuna watu wa kukuvunja moyo watatokea kwa social media wakutupia. Remain focused. Kuna wengine watatokea wakutupia kitu. Remain focused. Hata kama anakimbia na arushiwe ka kitu hivi na yule amemrushia ajifiche, asimami kumuuliza ni nani, wala asimami kuripoti, anaendelea na mbio zake. Kule kwetu pia population iko sparsely. Na so wakati mwingine ukitembea usiku unasikia mbwa ndio huyo anabweka kwa jamii fulani. Hausimamangi waambie wewe jamaa za nabii, acha abweke, wewe endelea na safari. Focus.
Ukisimama kusimamisha kila, hautafika kwa safari yako. Ile mbio utapitwa na wengine. Utakuwa umekaidi ama umetoka nje ya ile mipaka za zile mbio ambazo Bwana amekuwekea, na wakati umeondoka kwa focus, shetani amefurahia sababu ameachieve the agenda. Bwana asifiwe sana. Na ndio nikaambia watu leo Morning Glory, Bwana anasema meditate upon this word day and night, isitoke kwa kinywa chako. This book of the law shall not depart out of your mouth, Joshua chapter 1 verse 8. You shall meditate on it day and night, ili kupitia kwa kutafakari ufanye njia zako kuwa za kufanikiwa. Kwa hivyo kile ambacho mpendo unahitaji ni kutafakari neno la Bwana. Na mara nyingi ukisikia neno la Bwana unauliza neno gani? Ile nini ambacho unataka? Ni nini ambacho unapitia? Unaanza kutafuta neno gani ambalo unahitaji kutafakari? Ni neno gani? Nini umefundishwa Morning Glory? Wiki yote umefundishwa nini? Nini ulifundishwa sana? Meditate on the word. Kulingana unamwambia Bwana na neno linasemaje kuhusu hii hali yangu? Si Bwana atakujibu. Ni wewe utaenda research neno linasemaje. Inasemaje kuhusu hii hali? Nitatokaje? Ni milima, utakuta maandiko inasema milima, inasema utanenea mlima ukiwa na imani kidogo, uambie toka hapa enda Indian Ocean, itoke kwa maisha yako ikapandike huko Pirates. Inasema milima inayeyuka mbele za Bwana. Ay, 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 ay. Wajua kuna hii milima inaitwa volcano, huwa ina erupt. Hiyo joto ama huo moto unasababisha mawe yayeyuke. Wewe unaweza ukautengeza moto, ukapika, ukachoma njiwa wewe likayeyuka. Lakini Bwana mwenyewe akiwa huko mbinguni anajua ile button anabonyeza mawe inayeyuka. Na kama mawe inaweza yeyuka, sababu Bwana maybe ameiamurisha ikaivo, anatufundisha jambo kwamba hakuna jambo ambalo ni ngumu mbele zako. Takuwa nikiongelea tukiendelea, sijui kwa nini nimeovertake. Lakini maandiko yanasema we remain focused looking unto Jesus, yule ambaye ni mwanzilishi na mkamilishi. Ukimwangalia discouragement zitakuja, lakini utaziweka kando ukimtazamia Yesu. Mambo ya kukurudisha nyuma yatatokea, utayaweka kando uendelee kutazamia Yesu. Nilipojua hiyo, mara nyingi hata nikiambiwa hivi, naambiwa mambo mengi, I despise, naendelea na kufanya kile nafanya. Sitasimama kujibu mambo ambayo naambiwa ni side shows, ni za kukurudisha nyuma. Na wewe pia nimekuja kukuambia, hata wewe by the same, continue doing what is right before God. So looking unto Jesus, yule ambaye ni mwanzilishi na mkamilishi. Na kwa hivyo apostle anatuambia kwamba yule ambaye anakimbia, anakimbia kulingana na sheria, na pia anakimbia kwa bidii, kwa sababu katika harakati ya kukimbia kuna kuchoka, kuna kuchoka, kuna kulemewa. Lakini wakati umechoka uketi pia unaendelea kujitia moyo. Hiyo ndio unaitwa kuvumilia, patient. Wakati ambao unasikia kana kwamba amechoka, anajitia moyo, anajitia nguvu na anaendelea kukimbia, asimame aseme nipe maji nipumzike. Anaendelea na safari. What they do, kama anasikia hata ana maintain certain pace ili again new strength, inaitwa you go slow, you maintain, lakini si anyway, whatever the case, nakimbia nasikia nitalemewa, apumziki. Kile anaweza anafanya ni pengine ku maintain certain speed ambao anajua kama ilikuwa naenda speed ya juu, sita accelerate, nita maintain yenye itanipea uwezo wa kurecover more energy. Na as he maintain that for some time, anapata energy then ana accelerate. Na wakati anamalizia anakuwa na amekata enough energy to, anamalizia na uwezo kana kwamba anaanzisha. Na nakuombea itakuwa sehemu yako. Hata huu mwaka tukianza, tunaweza anza wengi, lakini tukimalizia wengi wanaanza kulemewa. Wengi wanaanza kulemewa na ibada. Wengi wanaanza kulemewa na morning glory. Lakini nimekuja kuambia wewe si wa wale ambao wazimiao. Wewe endelea kushinda, kukimbia mpaka ushinde. Kwa sababu kuna agenda, na agenda yako si kumaliza mbio, ni kumaliza upokee taji. Maandiko yanasema hivi kwamba na kitu nataka nikuonyeshe. Inasema hivi in First Samuel chapter 15. Maandiko inaongea kuhusu King Saul. Na inasema Samuel alimtokea akamwambia, Bwana alikutia mafuta ili ufanyike mfalme kwa ajili ya hii kazi ambayo nilikupea. Kwa hii kazi ambayo nitakupea ukafanya. Kwamba akamwambia hivi, the Amalekites, Waamaleki, enda waue wote, na uue mifugo wao wote, uue vitu vyao vyote, don't spare anything. Kwa maana walimwangaisha Musa na watumishi wangu, mtumishi wangu na Waisraeli walipokuwa wanakuja. Na kwa hivyo at the appointed time God to avenge his elect. Tuliona pia leo God the avenger of the elect. Wakati ambao Bwana amefika walipizie yule ambaye yuko pale mfalme anaitwa Sauli. Na Sauli wakati ametumwa, maandiko inasema alipoenda aliua vitu vyote ambavyo vilikuwa vidhaifu, vile ambavyo vilikuwa havina maana, lakini wale ng'ombe ambao walikuwa wamenona, wale ambao walikuwa wanakaa vizuri mifugo. Verse 1 anasema, and Samuel also said unto Saul, the Lord sent me to anoint you the king over his people, over Israel. Now therefore, anamwambia ni Bwana mimi alinituma, kwa hivyo nikutie mafuta huo mfalme. Kwa hivyo sikia vile sauti ya Bwana inasema kukuhusu. Anasema, the Lord of hosts, thus saith the Lord of hosts, I remember that which the Amalek did to Israel, how he laid wait for him in the way when they came up from Egypt. Na so, okay, utasoma hiyo yote utasoma. Kwa hivyo Mungu akampea maagizo, lakini maandiko yanasema alipoanza kuyatimiza yale maandiko, aliyatimiza nusu nusu. Hakuyafanya mia kwa mia, akaua vile ambavyo vilikaa havina maana, akaua, lakini akaweka ng'ombe wanono, kondoo wanono, mbuzi wanono, na akaweka mfalme mmoja. Lakini Bwana alikuwa amesema kill everything. Na alipotokea mbele that night, usiku ule, Mungu akamwongelesha na pia akamwambia kwamba nasikitika kumfanya Sauli mfalme, kwa maana moyo wake umeondoka kwangu na umeanza kufanya mambo yake. Sikia, watu wakianza kutoka kwa Bwana ni mioyo yao. Ndio nilikwambia present yourself, your body is a living sacrifice, Romans chapter 12, acceptable unto God. Kwa hivyo dhabihu ya kwanza ya kukubalika ni wewe mbele za Bwana, na unakubalika sababu moyo wako uko sawa mbele za Bwana, kwa sababu moyo wako unaanza kila siku mbele za Bwana, uwepo wa Bwana, unatengeza neno la Bwana na utaona ushindi kwa mambo yote. Na kwa hivyo watu wengi wametoka kwa njia za Bwana wakikana kwamba hawatoki. Huyu Sauli amepewa simple test, lakini alipoenda akafanya na Bwana akamfanya Bwana ongea, akasema moyo wake umeacha kunitafuta. Naomba kwamba hakuna siku moja Bwana atasema hivyo kwa maisha yako. Na anasema moyo wake umeondoka mbali na mimi, na anasema hata kwa hivyo nimemkataa. Na maandiko inasema na pia akaenda mbele za Bwana akalia usiku wote. Na alipotokea mbele za Sauli akamwambia, Bwana asifiwe sana nabii, kazi nimeifanya mia kwa mia, glory to God. Akamuuliza, na hiyo sauti nasikia ya mlio ya kondoo ni ya nini? Akamwambia, hiyo sijali, nataka nimtolee Bwana dhabihu mponge. Mungu Samueli akamwambia hivi, Mungu hataki dhabihu. The test was not about the offering. Ilikuwa ni utiifu. Kwa hivyo utiifu wa neno la Bwana, anasema utiifu ni bora kuliko dhabihu. Ukitii Bwana, hiyo ndio ufunguo. Hakuna mahali hapo pahali Bwana anaweza akakupeleka. Soma Joshua chapter 7, inaongea kuhusu Akan. Joshua ameambiwa na Bwana, hakuna mtu ambaye atasimama mbele zako siku zote za maisha yako. But this mmoja anaitwa akaenda mbele za walipokuwa Akan, sorry, alipokuwa wanapigana akachukua vitu. Walikuwa wameambiwa destroy everything, usichukue chochote. Akachukua nguo, vazi, a Babylonian garment, na akachukua tu pesa tu vitu hatuna maana.
Na hiyo ikamfanya Joshua na jeshi yake washindwe na watu wachache sana wenye hawakuwa na uwezo. Na Joshua akaenda mbele za Bwana akilia, akamwambia hizi our sin. Na alipoenda kwa kutafakari ama kufanya kupeleleza, they sin called a person called Achan. Na huyu mtu akaelezea kile ambacho alikuwa amefanya, nguo, vazi, kutotii ikafanya watu waangamie, naye akaangamizwa na jamii yake na vitu vyake na mifugo wake, kila kitu. Kwa sababu gani? Kutotii maagizo kidogo. Mara nyingi Bwana anatupea maagizo, lakini tunayapuuza, na tukipuuza tunaanza kufanya vile tunajua ama vile tunataka, na wakati tumeanza kwenda mienendo yetu, tunaanza Bwana anatupea mema, anasema wewe fanya vile utafaa, ukimaliza ukinirudia nitakuonyesha njia. Na kwa hivyo tuna struggle, tuna stagnate, tunaenda hivi hatuendi mahali, sababu tumeenda bila Bwana, sababu kile tunafanya Mungu haiendani na yeye. Lakini ukitembea na Bwana mia kwa mia utaona baraka zake zikitimia bila kung'ang'ana. Na kwa hivyo huyu hapa anaongelea watu ambao wanakimbia the race, lakini hawakimbii kulingana na ile mwelekeo ambao wamepewa. Kwa hivyo sababu sikia, sababu Sauli umeambiwa hii race unakimbia hivi, huwa kila kitu, lakini katikati kuna vitu ambavyo vinatokea vya kumwambia hii ni nzuri. Kuna mambo ambayo yanajaribu, ambayo yanapendeza kwa macho. Anaangalia hiyo ng'ombe hiyo imenona, hii ni nzuri, inakuwa ni kitu ya kumuita, inamwambia hata kama Bwana ameongea, hata hiyo utaacha. Nimekuja kukuambia kwa hii safari kuna mambo mazuri ambayo yanavutia, lakini utahitaji uyaambia hapana, kile Bwana amenionyesha ndio nakimbiza. Kuna opportunities zinatokea ambazo zinavutia, lakini kimbia na kile Bwana amekuelekeza. Zingine hazikae kama ni mbaya, zingine utajua ni mbaya, lakini Bwana amekupea mwelekeo huu. Bwana amepeana maagizo gani? Kimbia na yale, mpendwa. Ulimwengu unatukimbiza wakati tunakimbia kulingana na ile race Bwana ameweka mbele yetu. Ulimwengu unatuita njoo, njoo, come down. Nakumbuka wale walikuwa wanajenga, anawaambia Nehemiah, we are doing a great work, I can't come down. Anawaambia njoo we discuss, njoo tufanye, tujadiliane. Na siku hizi ulimwengu unakuja na mambo mazuri, njoo tuelewane wazee, tukupe kazi, njoo tuelewane, njoo tukuonyeshe form, tukupe contracts. Siku moja niliitwa, kaambiwa sasa fanya hivi, nataka nikupe scholarship, lakini ile scholarship wewe acha hiyo kanisa, nilikuwa ndio nimeokoka. Njoo join Catholic tutakupea scholarship. Kamwambia asante sana kwa kunitakia mema, lakini hiyo imenishinda. But thank God, hata kama ilionekana siwezi, at least Bwana amenisaidia siku sana. Nilisoma na siku nilisoma na sikufika mahali nitaka, kwa hivyo nitasoma nifike mahali nataka. Nikitaka sababu ndio Bwana, neno Bwana alinipea. Amen. So wakati mwingine ofa zinatokea nzuri, na ukiangalia mahali huko ama ile hali vile ilivyo, lakini kuna mambo mazuri utayakataa sababu ya wito wa Bwana. Maandiko Apostle Paul anasema yale mambo ambayo yangenifaa niliyaweka, I counted them worthless, nikikimbizana na wito wa ufalme wa mbingu. Na wewe, kuna mambo mengine unajua maandiko yanasema, acha nikuonyeshe hii chapter. Chapter 3 of First Corinthians inaongea kuhusu vile mambo yatakuwa. Inasema hivi kwamba kama kuna mtu anajenga, ajenge, sorry, nimesema First Corinthians chapter 3 verse 11 anasema for there is no other foundation no man lay than this is laid. Hakuna msingi mwingine mtu anaweza akawekezea ila umewekwa ambao ni Yesu Kristo. Na anasema now if any man build upon the foundation, anasema kama kuna mtu anajenga hapa, wengine wanajenga kwa dhahabu, fedha, mawe mazuri, miti, nyasi. Na anasema lakini kazi ya kila mtu itajaribiwa kwa moto. Itajaribiwa kwa moto, lakini yule ambaye kazi yake itapita mtihani atapata thawabu.
Lakini yule ambaye kazi yake ilikuwa ni ya nyasi itachomeka na ataenda hasara kubwa. Acha nikuambie hiyo vile inamaanisha kwamba chochote ambacho tunafanya mbele za Bwana ikubalike mbele za Bwana mwanzo. Chochote ambacho na kama ni offering as you give, wewe wa kwanza kubalika mbele za Bwana. Before you do anything, let it ikubalike mbele za Bwana mwanzo, then kwa wanadamu baadaye. Kwa maana kuna wakati sisi wote tutatokea mbele za Bwana, na ile kazi ambayo alitupea tufanye, maandiko yanasema itajaribiwa. Mungu alikuita ufanye kazi fulani, na kile ulifanya na itapitishwa kwa moto. Kama alikupea ufanye kidogo, kuwa mwaminifu kwa ile umefanya. Uaminifu ndio itakuwa inajaribiwa pale. Kama alikuita support certain, support it with all your heart. Kama amekupea kuongoza jambo fulani, iongoze kwa uwezo wako wote, ukijua siku moja itapitishwa mbele za Bwana. Na uaminifu ndio utakuwa key. Na inasema kazi ya mtu ikichomeka ataenda hasara kubwa. Na nikaambia watu hapa kwamba kama kuna kitu watu wanafaa kuongopa, mtu ambaye ako na akili timamu ni judgment, hukumu. Na hiyo hukumu, maandiko yanasema sisi wote tutatokea mbele za Bwana, lakini mara mbili. Wale ambao wameokoka tutatokea before the judgment seat of Christ, ambao ni wakati wa kupewa reward. Wale ambao tutakuwa hai tutamlaki Bwana mawinguni, na pia wale walikuwa wamelala wataamka wa kwanza, na sisi wote tutakuwa tumepaa. Na mimi nakuombea kwamba wewe utakuwa wa kwenda na the first flight, kwa maana wale ataachwa na hii ya kwanza, ya pili inaweza ikawa kizungumkuti. Amen. Na kwa hivyo maandiko yanasema wakati okay, acha nikuonyeshe. Wakati tunaenda kanisa ama wakati judgment wengine tunatokea kwenda kutawala na Kristo baada ya miaka 7, wale ambao walimkataa Kristo, wengine wakilia, wengine wakifurahia wenye wanaenda, wale watabaki wanafaa wanalia, sababu kutakuwa ni itakuwa ni wakati mgumu sana imeanza kwa maisha. Na baada ya hayo yote, huyo ndiye anaweza atapokea ile thawabu kutoka kwa Bwana. Ndiye atapokea ile kofia, kwa maana ameshinda, kwa maana amekimbia na Bwana amemsaidia. Amen. Na so huyo mtu ambaye anaongelelea ni wewe, kwamba hautakaa kama wengine, ukijua kwamba kuna siku nitatokea mbele za Bwana, kazi yangu itapimwa, itajaribiwa. Na kama itajaribiwa nipokee thawabu. Sitakimbia kama jirani yangu, sitaangalia pastor is my measuring rod, sitaangalia askofu fulani, sitaangalia mwenzangu, nitaangalia Yesu ambaye ndiye the author and the finisher of my faith. Nasikianga watu wakisema kama mapasta wako hivi, hukuitwa na pasta. Kama wokovu ni wa fulani, si yeye alikuita. Hiyo ni excuse ya shetani kukuvuta. Ni ulimwengu unakuita kwa njia ambayo si halali. Kataa mpendwa, na ukimbie kulingana na maagizo ukimtazamia Yesu Kristo. Kwa maana tutatokea mbele zake. Kuna mambo mengi ya kukurudisha nyuma, mengine iko attractive, njoo yanavutia. Kuna kitu inaingia maisha. Unajua hii nafsi Mungu ametupea, acha nikuonyeshe jambo. Hii maisha Bwana ametupea, tuko na nafsi, tuko na uzima, tuko na nafsi, tuko na roho na tuko na huu mwili. Huu mwili ni vessel. Sasa okay, I should read somewhere. Nasema wakati watu judgment white throne wataingia kwa white throne judgment of God, watatoka pale straight to the lake of fire. Na kwa hivyo kwa ile ziwa la moto, maandiko inasema ule moto unawaka na kiberiti, inaitwa sulfur. Ile moto ya blue unaonanga ukiwakisha gas, ile ya blue. Nafikiri ndio sulfur ama ile unaona inachoma ile ya blue. Hiyo ndio nafikiri ndio moto ambao ni standard somehow. So ile ya kupika, ile ya kupika ni okay. Hiyo ya ngazi ndio ya kupika ndio kawaida. Na kuna ingine ile inachoma vyuma, hiyo ya blue, hiyo ya blue. Hiyo ya blue si ya kupika. Ukiweka sufuria itatoboka. Si ni kweli?
Kweli? Sijui kama ni hiyo moto ambao unayeyusha mawe, hii tunaona volcano ama nyingine. Lakini najua kwamba hii inatuonyesha kwamba moto uko na standard. Na kwa hivyo hii ambayo ni kidogo ni common, ni ya kufanya mambo common. Na maandiko inasema hiyo ziwa la moto inawaka na hiyo ya chuma, hiyo ya blue. Na so kama inawaka hivyo, sijui ile kazi ya kila mtu itapitishwa kwa moto upi. Lakini maandiko yanasema itajaribiwa hata kwa moto, na ikichomeka mtu ataenda hasara. Na sasa nikuonyeshe, apart from hiyo, kuna ingine ambayo iko zaidi, ambayo inayeyusha vyuma. Ukichukua chuma inaweza ikamelt like a kento, ambayo hiyo pia ni level nyingine ya moto ambao uko juu. Sasa ile ambayo mtu wa kawaida akiwekwa kwa hii ya tuseme hii ya tuseme any kama hata ya kuchoma nyumba, si atakufa? Atakufa, si ni kweli? Akikufa nafsi itatoka, mwili ndio utachomeka, si nafsi, roho itatoka. Kwa hivyo roho yake haitachomeka. Amen. Kuna point nataka kuonyesha kwamba Bwana ameweka kitu ndani yako ambayo iko precious kama dhahabu, ambao hata ukiweka kwa moto inakaa na haiwezi ikayeyuka, ambao ni the spirit. Na so wakati mwili unatoka, wakati mwili unalemewa, nafsi itatoka kama ni kwa moto. Na kwa hivyo nafikiri hiyo ndio kazi itakuwa nafsi ya kazi ya kila mtu inapitishwa. Kile ambacho ulifanya in the spirit, ambayo ilikuwa hata kama inakaa dhaifu, lakini ilikuwa ni in line, itapita kwa ule moto hata kama uko kiasi gani, na utatokea na thawabu itachomeka. Lakini yale ambayo yalifanywa in flesh, yale ambayo yako kwa assignment, na hata nikwambie kuna vitu vizuri vitachomeka, kuna mambo mazuri Mungu, inamaanisha Bwana atakuwa anajaribu kile ambacho alikupea ufanye, na anaangalia ulifanya nini kutoka hapo. Kuna mtu atatokea na njama yote ichomeke, mwingine atokee na kakitu kengine akafanani, mimi nilifanya hii Bwana miaka yote, lakini iwe huyo ndiye anaambiwa excellent, well done. Mwingine atokee na nyumba nzima, ama aseme huyu msafara, lakini yote ikipita inachomeka. Kwa sababu gani? Faithfulness, ama kufanya kulingana na kicho cha Bwana. Ndio nimekuja kuambia mbele za Mungu hata pima mambo vile tunapima. Kwa hivyo kunahitajika tuwe waaminifu mbele za Bwana, na kile unafanya ufanye kulingana na mapenzi ya Mungu. Sauli, acha niweke vizuri, King Saul, hata nikulete kile ambacho nilikwambia ufanye, anapitisha ng'ombe, anaambiwa hii nimekataa, hii nimekataa, hiyo ni kuchomeka, inachomeka, hiyo ni ile kazi inachomeka. Hawa ng'ombe wanono kila mtu anampigia makofi, hawa wanono hivi Mungu atakubali dhabihu. Kipita Mungu anasema hata acha ng'ombe, hata kondoo wote, hata mbuzi wote, hata wewe nimekukataa. Scenario itakuwa hivyo. Kwa kutofuata ile maagizo Bwana ametupea. Kwa hivyo inakuonyesha kuna mambo mazuri ya kupendeza mbele za watu ambao Bwana yatachomeka. Na kwa hivyo hiyo inafaa tufanye tuwe sensitive kwamba hatutakaa na kwamba hatuna ufahamu. Ili kile ambacho unafanya utafanya kwa moyo wako, wala si kwa jirani yako, wala si kuangalia mtu fulani, wala si kuangalia nimefanywa na nani. Nilipojua hiyo, nilifanya uamuzi wangu kivyangu. Nikajua niwe na sababu, nisiwe na sababu, nitafuata Bwana. Nivunjwe moyo, nisivunjwe, nitaendelea. Nitukanwe, nisimame, nitaendelea. Kwa maana wakati nitatokea mbele za Bwana, sitasema fulani fulani. Hawa wapendwa walipoambiwa njoo tuongeleshane, alisema niko na kazi nyingi nafanya, siwezi kuja huko chini. Na mimi nimekuja kuambia usichoke mahali pako, usipaduke. Wengine wakilemewa, wewe endelea kupasua, endelea kujitahidi, kwa maana utapokea thawabu kutoka kwa Bwana, kwa maana uko na hatima ya kutimiza. Bwana asifiwe. Sasa nikuonyeshe point moja hapa nimalizie maandiko. Maandiko inasema hivi, Apostle Paul kuna mambo anaelezea. Anaelezea kwamba sijui kama itafika pale. Sijui kama itafika pale.
Lakini sasa nikuonyeshe, sasa niongelee kuhusu hii kanisa ya Wafilipi. Anasema nao Philippians, mnajua tangu mwanzo wa Injili, in the beginning of gospel, when I departed Macedonia, nilipotoka Macedonia, anasema hakuna kanisa ambao ilishiriki na mimi kuhusu kutoa na kupokea ila nyinyi. Na anaendelea kusema si kwa sababu, anasema hata nikiwa Thessalonika mlitumia gift mara na mara. Anasema huko Thessalonika mlituma msaada kwa mahitaji yangu, wala si mara moja. Yaani hii kanisa kuna kitu walijua, walikuwa wanamtumia apostle msaada, hata akienda wapi walikuwa wanasimama naye, wanamtumia mara na nyingine. Na anasema si kwa sababu nilikuwa na mahitaji, anasema si kwa sababu nilihitaji kama nilihitaji, anasema but above all that all and abound I am full having received from. Anasema lakini ili tunda liweze kudumu kwa hesabu yenu, ili matunda yaweze kuwa mengi kwa hesabu yenu. Na anasema kwamba verse 18, amejaa baada ya kupokea kutoka huyu Epafrodito. Nasema but God shall supply. Baada ya hayo anabariki kanisa akisema Bwana atatosheleza, atawatosheleza according to his riches in glory through Christ Jesus. Na nikaambia kanisa kwamba Mungu ako na baraka ambazo huwa anamiminia watu kulingana na utajiri wa utukufu wake, and according to his riches in Christ Jesus. Amen. Acha nisome andiko hapa, chapter 9 of 1 Corinthians, na tumalizie mahali. I want to show you something. Maandiko, acha nianze verse 1. Nasema, am I not an apostle? Am I not free? Have I not seen Jesus Christ our Lord? Are not ye my work in the Lord? Verse 2 anasema, if I be an apostle unto others, yet doubtless I am to you. I am to you, for the sake of mine apostleship are ye in the Lord. Sasa nikuelezee kitu kidogo pale. Apostle Paul anaongelesha kanisa ingine hapa ambao ni wa Korintho. Nataka niunganishe hiyo na hii ya Wafilipi. Na anawaambia kwamba mimi ni mtume. Anawaambia mimi nilimuona Yesu na mimi niko huru. Na anawaambia kwamba nyinyi nimewazaa ndani ya Kristo, ama nyinyi ni kazi yangu katika Bwana. Anauliza hivyo, mimi si kazi yangu katika Bwana. Alafu verse 2 anasema kwa maana ikiwa mimi si mtume kwa wengine, lakini ni mtume kwenu nyinyi. Hata nikuelezee jambo. Mara nyingi huwa tunasikia mtu anakuja anasema naitwa apostle so and so. Ni vizuri. Lakini nimekuja kukuambia jambo kwamba kama mtu ni mtume ametumwa. Haleluya. Na yule ambaye ametumana ni Yesu Kristo. Na apostle hapa anasema hata kama wengine hawatakubali kwamba mimi ni mtume, hata kama wengine hawatakubali nimuona Yesu, hata kama wengine hawatakubali, maybe later nitakuelezea mtume ni nani, si leo, ibada nyingine, ili ujue yule mtume wa hakika. Anasema hata kama wengine hawataniamini kama mtume, anasema nyinyi, mimi ni mtume kwenu, ama I am an apostle to you church, ama mimi nimewahudumia, nimetumwa kwenu na Yesu Kristo. Sema amen. Kwa hivyo wengine wanaweza wakamkataa, lakini yeye amewahubiria neno, amewafundisha, amewazaa ndani ya Kristo, anawaombea na anawaambia mimi ni mtume kwenu. Hata wengine kama hawataamini, mimi ni mtume kwenu. Na kisha anaendelea kuelezea mambo mazito. Anawaambia hivi, Anaendelea kuelezea basi, nasema anaendelea kuelezea akiuliza, je, mimi na Barnabas, anasema au je, mimi peke yangu na Barnabas sio tusio na uwezo wa kufanya kazi? Anaambia hii kanisa kwamba wasione kana kwamba yeye akiwa mtume kwao ana yeye na huyu Barnaba hawana uwezo wa kufanya kazi. Wasimuone kana kwamba ako idle kwa sababu anahubiri Injili. Na anaendelea kusema ni askari mgani? Anasema ni askari mgani aendaye vitani? Hiyo Kiswahili hiyo nini natuonyesha screen.
Hapana.
Bado. Anasema ni askari yupi aendaye vitani wakati wowote kwa gharama zake mwenyewe? Anauliza kama yeye ni askari, ni askari yupi huwa anasema anaenda kwa vita na anagharamikia gharama zake? Anaendelea kuuliza hivi, anauliza hii kanisa hivi kwamba ni nani ambaye apandaye na asikule matunda? Anauliza nani ambaye hulisha ng'ombe na asikunywe maziwa? Verse 8 anawaambia verse 8 tuko pale kama ijaleta, ndio wanapenda watu wakijisomea sana. Nasema je, inamaanisha hayo kwamba kibinadamu au Torati nayo yasemaje? Anauliza nayo sheria inasemaje? Nasema for the law is written in the law of Moses, thou shalt not muzzle an oxen when anasema kwa maana katika Torati ya Musa imeandikwa usifunge kinywa cha ng'ombe apurapo nafaka. Je, hapo Mungu anauliza, unafikiri Mungu anaongelelea ng'ombe? Anasema au verse 10 anasema au yamkini anena hayo kwa ajili yetu. Anasema naam, yaandikwayo kwa ajili yetu, kwa kuwa alimaye nafaka ni haki yake kulima kwa matumaini, naye apuraye nafaka ni haki yake kutumaini kupata sehemu yake. Acha nielezee kitu kidogo hapo alafu niendelee. Apostle hapa anafundisha kanisa akiwaambia kama tunda ambayo nitahubiria injili dumu. Anawaambia vile Bwana aliweka tangu mwanzo. Anawaambia watumishi wa Bwana wale ambao wanahubiriwa injili wanatoa wausu. Sema amen kubwa.
Amen.
Na kufundisha powerful stuff. Mimi sitakuwa intimidated kuambia kile Bwana amenionyesha. It is upon you to make choice, right? Si ni sawa? Sema amen kama unakubali.
Amen.
Na kuonyesha ule ukweli ambao uko kwa neno la Bwana. Na anasema kwamba huyu ni apostle mwenyewe. Anasema, anaongelesha hii kanisa, ananiambia si kwa sababu nilihitaji. Na anawaambia si sababu pia niliwalazimisha. Ukisoma hii nini yote ndio nataka unisomee hapo. Sitaki kusomea. Tuko verse ngapi tunisomee? Acha tuanze verse 11.
10.
Go. First Corinthians 9:11.
Ikiwa sisi tuliwapandia ninyi
Pole pole tuanze.
vitu vya rohoni, je, ni neno kubwa tukivuna vitu vyenu vya mwilini?
Sawa. Acha tuanze mahali pazuri. Acha nielezee. Anaongelesha hii kanisa akiambia kwamba wale ambao wanahubiria injili, no wonder Bible inasema they deserve kuona. Na anasema kwamba ni wana uwezo hata wa kuwakopela, lakini anasema kwa sababu ya injili hatukuwalazimisha. Lakini anafundisha hii kanisa akiambia kwamba kama mnahitaji kuona baraka, anasema ukifundishwa neno you respond by faith kwa wale ambao wanakufundisha neno. Na leo kusema kwamba hata ng'ombe akila huwa afungwi akikula nafaka. Anasema yule ambaye analisha ng'ombe pia anakunywa maziwa. Amen. Na anaendelea kuuliza swali, anauliza unafikiri Mungu anaongelelea ng'ombe kwa Torati?
Anawaambia ongelelei ng'ombe, anaongelelea wachungaji. Sema anaongelelea wachungaji. Kwa hivyo ukiona watumishi wa Bwana, create a culture in you ya kuwabariki. Sema amen. Wote, usikubali uone mmoja. Ukiona mambo yake, in fact, si ukiona. Ukikaa umekaa hujafanya jambo, anza kujiongelesha. Imekuwa ikinitatiza. Unaona watu wanatoka mbali wanapiga simu, they respond. Lakini mtu wa Nyali West amekaa hapa, amekaa kama mtu haelewi. Kuwa na understanding ili uweze ukaona baraka za Bwana kwa maisha yako. Sema amen hata kama hutaki. Nitakuhubiria hivi sababu kuna wakati maybe utanitafuta ukiwa na shukurani, sababu utaona vile Bwana atafanya. Amen. Ama pengine kuna wakati sitakuwa hapa. Hiyo naweza nikasema vizuri. Kuna wakati sitakuwa nikuhubirie, ama wewe pia utakuwa umeenda kwingine. Lakini ukienda na this understanding, it serve you the rest of your life.
Amen.
Kwa hivyo hata kama si hapo mahali huko, utajifundisha hiyo, utafundishwa na mtu. Na so apostle anaendelea kusema hivi kwamba hii anaongelea watumishi wa Bwana. Na anasema yule ambaye anapanda the spiritual anafaa avune the material. Verse 12, twende verse 12 inasemaje?
Ingawa wengine wanashiriki uwezo huu juu yetu, sisi ni zaidi, lakini hatukuutumia uwezo huo, bali
Tuanze tena.
ikiwa wengine wanashiriki uwezo huu juu yetu, sisi ni zaidi, lakini hatukuutumia uwezo huo, bali twayavumilia mambo yote tusije tukajizuia.
Hiyo inasema ikiwa wengine wana uwezo kwenu, ikiwa your employer anaweza akakwambia usichelewe na ukanja, unasema pastor ako na authority kubwa, akikwambia njoo kanisani unafaa uje. Akikwambia jambo, mwelekeo wa ibada, kwa mfano najaribu kutafsiri direct, anakwambia wako na authority kubwa sababu they are responsible to God direct. Huenda isiwa na direct consequences ambao kama employer atakufuta kazi, lakini au about Bwana akiingilia, ukifuata na uone mkono wa Bwana uko juu yako, utaenda miles. Lakini wakati umepuuza, unaanza kuona mambo yanaenda ni kama uendi upande huu, lakini kuna mkono unatoa sababu kuna mambo tumepuuza. Lakini anasema kwa sababu tusizuie injili, huwa hatutumii nguvu ama kulazimisha watu vile our employers ama wale wengine wanatumia uwezo. Next verse. Kwa hivyo ya Mungu tunapeana maagizo. Verse 13.
Hamjui ya kuwa wale wazifanyao kazi hekaluni hula katika vitu vya hekalu,
Turudie. Go.
Hamjui ya kuwa wale wazifanyao kazi hekaluni hula katika vitu vya hekalu, na wale madhabahu huwa
Hata sijasikia sauti yako. Ongeza sauti.
Hamjui ya kuwa wale wazifanyao kazi hekaluni hula katika vitu vya hekalu, wale madhabahu huwa
Verse 14.
na Bwana vivyo hivyo ameyahukumu.
Verse 15.
Lakini mimi sikutumia mambo hayo hata moja, wala siandiki hayo ili nifikie hukumu. Maana ni heri nife kuliko mtu awaye yote abatilishe.
Amen. Nataka niongee hiyo verse. Na mimi naungana na Paul nikisema hayo mambo yote sijakufundisha. Anasema lakini mimi sikutumia, anasema but I have used none of these things. Yaani sijatumia eno jambo moja kwa hiyo. Neither have I written these things that I should be done unto me. Na mimi pia sijakufundisha ili niyafanyiwe kwangu. For it is better I die, anasema, than that any man should make my glory.
My glorifying void. Anasema hajatufundisha, anafundisha hii kanisa kama yangu hapa. Anasema sijawafundisha hivyo ndio muone kana kwamba unaambiwa ufanyie pasta, lakini unafundishwa uwe na ufahamu ili wewe usaidike. Haleluya. Ili uweze kuona baraka ikikujilia inakufikia. Ndio maana ni Jacob anamwambia Esau, enda utafute kitu nzuri ambayo nafsi yangu ikifurahia ikubariki. Kwa maana naweza nikakubariki na maneno yasifike, baraka isikuje. Lakini wakati nafsi yake inabariki, anapokea baraka. Na kwa hivyo hii ni kanisa ya Wakorintho. Kanisa ingine ambayo tumeongelelea na wewe ni ya Wafilipi, ambayo ana comment the same apostle different churches. Anaiambia hakuna kanisa ingine ambayo ilishiriki na mimi. Yaani hata hii kanisa ya Wakorintho baada ya kufundisha haikushiriki. Kama apostle anaandika hivyo akiwa amewafundisha ama akiwa bado hajawafundisha. Anasema ila hii kanisa ya Wafilipi, na anawaambia kwamba sababu nyinyi mlishiriki na mimi si kwa sababu nilikuwa na taja. Anasema my God shall supply all your needs. Sikia, kuna level ambayo inaitwa supply of God, all of all the needs, not according to our ability but according to his riches in glory. Lakini ile level huwa si ya watu wote, huwa ni ya wale ambao wanapata ufahamu na wanajua jinsi ya kutreasure what God treasures. Amen. Hallelujah. Wale ambao wanapata ufahamu na kuomba, baada ya kuomba kufuata kanuni zote za Bwana. Sasa nikuendelezee jambo. Nimesema kuna mambo mengi ambayo tunafanya yatachomeka mbele za Bwana. Na mimi namalizia kwa kusema hivi kwamba Mungu atusaidie kwamba hii safari tukimbie tukiwa tunajua tunahitaji kupokea thawabu na tuwe waaminifu mbele za Bwana kwa kile chote ambacho ametufundisha. Moso upande wa dhabihu, kwa sababu jambo moja ya wewe na mimi kushirikiana na Bwana ni kwa madhabahu, na hakuna madhabahu. When we come to the house of God, huwa tunakuja kwa madhabahu. Amen. Na hakuna kuja kwa madhabahu bila sacrifice. Na sacrifice ya kwanza si ile ya mfuko, hata uende usiwe na hiyo, na kama una si dhambi. Amen. Sababu utapata, sema amen. Lakini ni dhambi kutokuwa na imani kwamba nitapata, kwa maana jambo lote linafanywa bila imani ni dhambi. So kama unafaa uwe na imani na pia ile imani uchochee mpaka ifanye kazi, utoke kwa hiyo maeneo. Dhambi kubwa ni kukaa hiyo eneo the rest of your life. Lakini kama ama jambo dhambi kubwa ni kuwa uko pale hauna na utatiziki, uko tu sawa. Kuwa restless mpaka uvunje hiyo nira utoke. Amen. Na so kama ya kwanza, kama unakuja kwa madhabahu na dhabihu ya kwanza ni wewe, ni kujitakasa tu upande wa ourselves, tuwe dhabihu ya kubalika mbele za Bwana. Kisha ya pili, dhabihu ya pili kulingana na mimi, then ni fungu la kumi. Kuwa mwaminifu mpendwa. Ukitoa fungu la kumi kwa uaminifu, sisi we may not know how much are you, lakini Mungu mwenyewe ndiye anajua. Kuna baraka saba ambazo nilikuambia. Number one, he will rebuke the devourer. He will open the windows of heaven, pour blessing to you. You will lack a place to keep them. Hizo zote, na anasema mataifa yote yatakuita mbarikiwa, you shall be a blessing. Na kwa hivyo wakati umetoa fungu la, inaanza pale, hiyo ndio kama registration. Then unaweza ukatoa dhabihu itakubalika mbele za Bwana. Unatoa dhabihu ambayo ni takatifu, sababu tayari what you have, you have circumcised. Wakati umetoa fungu la kumi, unatakaza kile ambacho umepokea. It is by covenant, imepeanwa kwa Ibrahimu kupitia maagano. Na kwa hivyo wakati umetoa, hiyo ni basic. Then sasa ukitoa dhabihu itakubalika. Amen. Lakini kanisa tumekaa kwa ignorance, mediocrity, watu sababu tumepuuza vile Bwana ametupea. Tunakimbia na ndimi na tunakaa kana kwamba tuko na Mungu, lakini Mungu ametuacha. Tunafanana. We have a form of godliness sababu tumepuuza vitu vidogo ambavyo ametupea, ambayo ni maagizo kama Sauli.
Na tunaonekana kana kwamba tunanawiri, lakini tunaenda na uwezo wetu na ability yetu na hatutaenda mbali. Ukienda na uwezo wa Bwana atakuinua viwango ambavyo vinapita uwezo wetu, lakini tukikimbia na ile our limited ability, sababu hatuna Mungu, tutang'ang'ana na vitu ambavyo hatufai kung'ang'ana. Tutakaa in mediocrity level ambayo ni ya kidogo, ni ya chini sana, ni ya chini sana, sababu hatukufungua moyo wetu, tuliweka mind yetu ikatuongoza sana kufanya mahesabu, which is good, lakini baada ya kufanya, lay everything before God. Na acha Bwana akuongoze na akuwezeshe. Amen. Fanya kile Bwana amekupea, mwambie Bwana, I have done this, here I am. Utaona principles zikufanyia kazi. Wengine principles of giving and receiving, they never work for them, hata wakitoa, sababu wanatoa kwa level ambayo ikitokea mbele za Bwana ni madharau. Mungu akiangalia the income na ile kazi yake vile imekwama na kile mtu ametoa inakuwa na vile Bwana angependa, according to our ability, inakuwa mbele za Bwana haijakubalika. Na kwa hivyo tunakaa level moja, lakini kila mtu akijianza mwambie, "No, I want to do this," unatoa dhabihu ambayo imekukost. Unakumbuka mahali tulisoma jana, huyu Daudi alisema siwezi nikamtolea Mungu kitu ambacho hakijanigharimu. Hiyo ndio inakubalikanga mbele za Bwana. Na alipotoa ya kumgharimu, Bwana akaongelesha malaika akamwambia, simama, rudisha upanga wako mahali pake. Hiyo chapter ya mauaji closed, kwa sababu kuna dhabihu imetolewa ya gharama na imeguza moyo wangu. Lakini mtu akitoa dhabihu ambayo haina gharama kwake, wewe Mungu chukua hiyo peanut. Mungu anaiangalia kama Kenya, anamwambia wewe, nimeikataa, hata kama nimekupea nafasi. Na akikataa, kile kinaingia kwa mtu ni bitterness, ni mambo ya uchungu ya kufuata visa na mikasa, na anaanza kusema mbona natumikia Mungu na yeye ananifuata. Tujiangalie njia zetu. Amen. Ukijiangalia na ukijitahidi, mambo mengine hayatakuwa Mungu kwako, you will master, sababu Mungu amekuwa the first priority, na atafungua milango ambayo hata wewe mwenyewe haujawahi fikiria kama anaweza fungua. Amen. Kukimbia tupokee taji. Hatutakimbia baada ya kumaliza mwendo, mpendwa atokee mbele za Bwana hapatikane kile kazi Bwana alikuwa mwenyewe afanye, hakuweza kuwa na hiyo mpili, sababu hakuwa anatoa fungu la kumi. Kwa hivyo devourer alikuwa anaharibu kila kitu, kila kitu. Badala ya kupokea taji ya maana, maybe I don't know, acha nisiende huko, acha nisiende huko, lakini nakuambia kwamba ile potential Bwana ameweka ndani yako, kila mtu ataifikia 100 kwa 100, ata exploit 100 kwa 100. Amen. Acha tuombe. Baba, nakushukuru kwa neno lako, naomba likazae matunda mafungu 100 kwa kila mmoja, na ukainua watu wako peo na peo, pasiwe ambaye atakwama kwa hii safari. Bwana, ukatuwezeshe tukawa waaminifu. Tukuza na kuinua kwa jina la Yesu Kristo tuomba na kuamini. Amen. Naomba uchukue sadaka yako nzuri, chukua fungu lako la kumi kama ulikuwa umeitayarisha, tumtolee Bwana. Kama unalipa na M-Pesa, ni M-Pesa ni paybill kwa screen 99 1070, account 2A NYALI West. Inua hiyo dhabihu mbele za Bwana. Baba, tukuza, shukuru. Naomba ukabariki kila mmoja wetu na ukapanue mipaka yetu. Pasiwe ambaye Bwana atakwama. Naomba kibali chako kikawe juu ya kila mmoja wetu, hata tukimalizia huu mwezi wa Novemba, kila mmoja ukampe ushuhuda utukufu wa jina lako. Neno lako likazae matunda mafungu 100 kwa maisha yetu, kwa jina la Yesu tuomba na kuamini. Amen. Mtolee Bwana